Ni muda mrefu sasa hivi tangu uchaguliwe wewe kuweza kuwa diwani katika kata ya Kibamba. Watu wanazungumza, baadhi ya wanasiasa, kwamba yani ukisha kuwa mpinzani ni kwamba maendeleo kuweza kufika katika baadhi ya maeneo ya wapinzani ni kitu ambacho ni kigumu. Wewe unachukuliaje kwa upande wako?
Ni kweli tunaona kwamba kwenye baadhi ya majimbo ambayo yako yamechukuliwa na upinzani, ni kweli kuna asilimia kubwa sana maendeleo hayawafikii wananchi, lakini naweza nikasema tu kwamba ni utawala mbovu, ni utawala mbovu kwa sababu tunachoamini kwamba baada ya chaguzi kufanyika na baada ya viongozi kuchaguliwa na wananchi, na wananchi tunaamini kwamba ndio ambao wamewapa ridhaa. Kwa mfano labda mimi mheshimiwa kata Kibamba, ambako labda na mbunge wangu John Mnyika wa jimbo la Kibamba. Kwa hiyo chama tawala kinapokuwa sasa kinafanya kutopeleka maendeleo kwa maana kwenye majimbo husika kwa sababu ni wapinzani, ninaweza nikasema kwamba hiyo ni mbaya sana ndani ya nchi, kwa sababu tunaamini kwamba baada ya chaguzi na viongozi washachaguliwa na baada ya kupatikana, basi siasa tunaweka pembeni, tunaangalia maendeleo. Lakini nizungumzie kwa upande wangu hasa wa kata yangu ya Kibamba, ninashukuru kwa kweli kwamba labda nikija kwenye miundo mbinu ya barabara, nashukuru Kibamba barabara toka nimekuwa kiongozi wa kata ya Kibamba, barabara zimekuwa zinachongwa na baadhi ya barabara zimewekwa vifusi, na ni barabara chache sana ambako tunaamini kwamba zitaendelea kukarabatiwa vizuri. Na kwenye issue ya barabara, kimsingi waheshimiwa madiwani tulikuwa tunasimamia barabara sisi wenyewe, na muda mwingine tunaomba greda kwa ajili ya kuchonga barabara, na barabara zilikuwa zinasimamiwa na madiwani. Lakini serikali kuu baada ya kuona kwamba majimbo ambayo yanaongozwa na wapinzani hasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambako kimezalisha madiwani na waheshimiwa mabunge, iliona kwamba swala la maendeleo kwenye swala zima la barabara tumefanikiwa. Kwa hiyo serikali kuu iliunda chombo kinachoitwa TARURA kwa Tanzania nzima kwenye kila manispaa. Kiufupi naweza nikasema kwamba ni kweli kabisa TARURA ndio wanaodili na masuala ya barabara na vivuko na madaraja kwa levo za manispaa zetu, lakini bado hawajajipanga. Na toka vyombo hivi vimeundwa, hii TARURA, swala zima la barabara wameshindwa kufanya matengenezo. Kila siku ukiwafuata maofisini ni bla bla nyingi. Ni afadhali tungeachwa vile vile waheshimiwa madiwani tuendelee kusimamia barabara hizi, na kwa sababu zikiwa kwenye mikono yetu naamini kwamba zilikuwa zinatengenezwa hasa hasa. Kwa sasa hivi ni muda mrefu, ni barabara chache sana ambazo zimetengenezwa kwa nguvu za wananchi, wananchi kwa kuwashirikisha, kwa sababu ni wapenda maendeleo, wakitoa michango yao na kutafuta greda na kuchonga zile barabara. Kwa hiyo swala zima la barabara kwa upande wa Kibamba si mbaya sana, ni barabara chache sana, lakini tumewasiliana na Mheshimiwa mbunge John Mnyika na amejaribu kuongea na TARURA na wametuahidi kabisa kwamba kabla mvua hazijaanza kunyesha, basi tunategemea kwamba zile barabara basi zitaweza anza kukarabatiwa ndani ya kata ya Kibamba, lakini si kata ya Kibamba peke yake, na ni pamoja na jimbo zima la Kibamba, kwa sababu pamoja kwamba ni mheshimiwa diwani wa kata Kibamba, lakini pia kichama ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Kibamba. Kwa hasa anapozungumza maendeleo ya hasa katika swala zima la barabara, siwezi kuzungumzia habari ya kata yangu tu, nazungumza hasa pia kwa maana ndani ya jimbo zima, kwa sababu tunaamini kwamba jimbo la Kibamba liko chini ya Chadema. Kwa maana hiyo ninaamini kabisa kwamba TARURA wametuahidi kwamba kabla mvua hazijaanza kunyesha, basi ndani ya jimbo zima barabara zote ndani ya kata sita basi TARURA wataweza kuzikarabati, na zile zinazostahili kuwekwa vifusi basi zitaweza kuwekwa vifusi.
Kwa hiyo yani hapa tuko na mtu mzito kwamba mbali na kwamba ni diwani lakini pia ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la
Jimbo la Kibamba.
Jimbo la Kibamba. Labda nikuulize kitu chingine ambacho nafikiri ni cha umuhimu zaidi. Tunaona tunashuhudia sasa hivi hamahama inaendelea ya wabunge na madiwani. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao mliweza kuingia madarakani 2015. Nataka nifahamu kwa upande wako wewe, hii hamahama ambayo inayoendelea haijawapa labda mushkeli wowote wananchi wako?
Nashukuru sana, na ni maswali mengi ambayo nimekuwa nikiyapata ndani ya kata yangu, hasa kwa wananchi ambao wananijua mimi kama Mgawe na misimamo yangu ikoje. Ni kweli nizungumzie tu kidogo ya hamahama ya hasa viongozi wa Chadema. Tumeona wabunge pamoja na waheshimiwa madiwani wachache. Ndugu zangu wa Icon TV Online, ninaomba tu nielezee kwanza kitu kimoja ambacho pia mnapaswa pia tukifahamu na Watanzania pia wakifahamu. Uongozi ni karama kutoka kwa Mungu, na Mwenyezi Mungu ametumia hawa wananchi, amepenyeza upendo ambao sisi tumechaguliwa. Kwa hiyo mimi ninapohama chama na nikiamini kabisa kwamba wananchi wangu walikipenda chama na wakanichagua na wakaniamini, binafsi yangu siwezi kuhama, na hiyo wananchi wangu nimewahakikishia. Nimeshafuatwa, hapa tu nieleze kwamba pia nimeshafuatwa, lakini siwezi kuwasaliti wananchi wangu.
Nani ambaye amekufuata?
Of course wamenifuata, wamefuata ndugu zangu wa CCM wamenifuata na wameendelea kunishawishi kwamba amia upande wa pili, na wakiniahidi kwamba 2020 watanipa nafasi ya kugombea ubunge, lakini binafsi hilo mimi siafikia nalo. Mimi nakipenda chama changu cha Chadema na nishawaambia wananchi wangu sitaweza kuhama hata kwa matishio ya aina yote, kwa sababu ninachoamini kwamba uongozi ni karama kutoka kwa Mungu, na Mungu ndiye amewapa nafasi wananchi na wakaniamini na wakanichagua. Kwa hiyo naonea tu huruma ndugu zangu hawa ambao wameamua kuhama chama kwa sababu ya kimasilahi, masilahi ya kifedha, lakini pia na uchu wa madaraka, kwa sababu wana fikira potofu na fikira finyu sana, wakiamini kwamba wakienda upande wa pili basi watapewa madaraka mengine. Lakini tunachoamini sisi, uongozi ambao una baraka kwa Mwenyezi Mungu ni uongozi ambao wananchi walimpa ridhaa kiongozi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini si kuhama chama kwenda chama kingine. Nikiamini kwamba hata ndani ya Chadema, chama changu cha Demokrasia na Maendeleo, bado nina uwezo mkubwa nikasimamia maendeleo, nikashirikiana na wananchi na maendeleo yakapatikana.
Na mbali na kusema kwamba wamekuahidi 2015, I mean 2020 kwamba watakupa nafasi ya kugombania ubunge, wengi wao wanasema kwamba sasa hivi mbali na kupewa hizo nafasi zingine, lakini huwa kuna dau fulani huwa linawekwa pale, bwana Mgawe ukija huku kuna dau ili hapa ili then mambo yako mengine yataenda. Kwako wewe haikoje? Mbali na kusema kwamba utapewa nafasi ya kugombania ubunge, alikuja dau nono nono hivi ambalo kwamba ukiliona ili wewe mwenyewe unatishika tishika nalo kwanza.
Asante. Kama mimi ni maskini nitabaki kuwa maskini siku zote. Hata ningekuwa na mamilioni ya fedha, hata ningenunuliwa, kama ni maskini nitabaki kuwa maskini. Kama ni umaskini na kama mimi ni maskini bado nitabaki kuwa maskini. Hata ningepewa fedha kiasi gani, ningenunuliwa na fedha kiasi gani, naweza nikazitumia na bado nikabaki na umaskini wangu. Nachoamini kwamba anayetoa utajiri ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo kwa maisha yangu mimi, kwa hiki kidogo nachokipata, na bahati nzuri mimi ni mjasiriamali na shughuli zangu za kufanya, ninaamini kipato nachokipata kinanisaidia kuendesha familia yangu, kuendesha maisha yangu na kuwasapoti wananchi wangu. Na hata nilipokuwa nagombea nafasi ya udiwani, moja ya masharti kwenye zile fomu kwamba diwani anapaswa awe na vitega uchumi hata kama ni kidogo. Kwa hiyo hawa walionunuliwa waliingia kwenye uongozi wakitegemea ndio sehemu ya maisha, na wakaona hali imebana, mwisho wa siku wakabaki hivyo wanahangaika, na ndio maana wamehamia upande huo. Ni ugumu wa maisha. Na mimi nasema hivi, mimi bado Mwenyezi Mungu amenibariki, mimi sio mlemavu, mimi sio kilema kwamba siwezi kutafuta, bado nitaendelea kutafuta, lakini sitaweza kukihama chama changu. Japo wengi waliahidi hivyo na wakasema hawawezi, tumeona, lakini mimi Mimi kwa sababu najua dhambi ya usaliti ni dhambi kubwa sana, na hii waelewe tu, hata hawa waliohama ambao pia watanisikiliza, waliohama na wakasaliti wananchi wana adhabu kubwa sana, kwa sababu baada ya maisha duniani hapa kuna maisha mengine mbinguni. Mwenyezi Mungu atamhukumu kadri kama Mungu alikuheshimu akakupa uongozi, madaraka, wewe kwa sababu tu ya uroho wa madaraka na uroho wa kutafuta fedha, watakuja kujibu hizo dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini mimi kama diwani wa Kibamba Mgawe, kwa kweli binafsi tabaki kwenye chama changu, na si mimi tu, nadhani hata ndani ya jimbo letu la Kibamba. Mimi jimbo la Kibamba lina kata 6 na kata zote ziko chini ya Chadema kwa jimbo la Kibamba, japo amini kwamba kwenye manispaa yetu ya Ubungo ambako inabeba majimbo mawili, jimbo la Ubungo na jimbo la Kibamba, jimbo la Ubungo ndio kuna diwani mmoja ambaye naye aliweza kuhama, diwani wa Kimara. Lakini sisi wa jimbo letu sisi la Kibamba tunaamini kwamba tuna kata 6, lakini tunaongoza kata 5. Kata moja tulinyang'anywa, kata ya Saranga tulinyang'anywa, lakini tunaamini kwamba ni kata ya Chadema kwa sababu siku zote kuna mambo ya kiroho na mambo ya kimwili. Ila ninachoamini kata ya Saranga sisi kwa upande wa kiroho sisi ndio watawala, ila kwa upande wa kimwili kwa sababu walitumia manguvu na mabavu, of course hiyo tunaamini kwamba, lakini wajue kwa mwisho wa siku watakwenda kujibu hiyo hukumu. Kwa sisi jimbo la Kibamba tuko strong, madiwani pamoja na mbunge wetu John John Mnyika pamoja na meya wetu wa manispaa yetu ya Ubungo Jacobo, tunaamini tuko vizuri na Mwenyezi Mungu anatusimamia. Tunaamini kwamba tunapita kwenye wakati mgumu sana, hasa kwenye uongozi huu, lakini tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ataendelea kutusimamia, ataendelea kutupigania, na hatimaye hata wananchi waliotuchagua waone kwamba sasa kumbe viongozi ambao tumechaguliwa tuko strong, tuko imara.
Nadani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.